Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Ndugu wanyofoana midomo wakigombea urithi wa mama. Ndugu waliozaliwa na mama mmoja baba tofauti, Juma Nsenga na Yohana Makile, wakazi wa kitongoji cha Msata, kata ya Sabasaba, mkoa wa Mara, wameng'atana na kujeruhiana midomo na pua wakigombea urithi wa makazi aliyoachwa na mama yao aliyefariki mwaka jana. Juma alimng'ata Yohana na kumjeruhi mdomo kwa chini, wakati Yohana naye alimng'ata kaka yake huyo mdomo wa chini mpaka akaondoka na kipande na kukitema. Kisha kang'ata pua ya upande wa kulia na kuimega kipande na kukitema kando. Kufuatia ugomvi huo, kaka yao anayeitwa Kawawa Nsenga alifikisha mgogoro huo kwenye baraza la ardhi na nyumba ya kata hiyo, akiomba liingilie kati kusaidia mgawanyo wa eneo hilo ili kila mmoja apate kipande chake na kukitumia bila kubugudhiwa na yeyote. Akitoa ushahidi kwenye baraza hilo ambalo limefikia hatua ya kusanya ushahidi, Kawawa alisema alifungua shauri hilo kutokana na picha ya wanaukoo aliyoipata wakati wa kikao cha familia pamoja na hulka ya mhemko walionayo wadogo zake hao. Sikuja kugawa ndugu zangu kwamba huyu atoke huyu abaki, bali tusaidiwe ili kila mmoja kati ya hawa ndugu apate kasehemu kake, alisema Kawawa. Alisema kiwanja hicho kilipatikana kutokana na mahali iliyolipwa kwa ajili ya dada yao bila kutaja jina lake, tofauti na madai ya baadhi ya mashahidi. Awali baraza lilielezwa na baadhi ya mashahidi akiwemo jirani Ladislaus Frowino kuwa mara mbili alishuhudia Juma akimpiga mama yake na kwamba alilazimika kumchukua mama huyo nyumbani kwake na kufanya mazungumzo naye ili kujua kiini cha tatizo. Mama yao alisema alikuwa akifanyiwa fujo, kupigwa na Juma kutokana na uchochezi wa kaka yake Kawawa ambaye alitaka akimbie ili wauze uwanja makazi hayo, na yeye alikusudia kijana wake mdogo Yohana ambaye ndugu zake walikuwa wakimtenga wakisema ni mtoto wa nje ya ndoa, akisema Flowino ambaye kitaalamu ni mwalimu. Waliafikiana ampeleke kwa mwanasheria ili aandike wosia kutimiza azma yake ya kuacha makazi hayo kwa babu endapo ingetokea ingefariki, lakini kabla hawajatekeleza hayo mama huyo alifariki. Mdogo wa marehemu Zainabu Rashid alisema akiwa hai dada yake alikuwa akipeleka malalamiko kwa ndugu zake akiwemo yeye kwamba watoto wake wakubwa walikuwa wakimtenga Yohana na kwamba hata ikitokea kafa makazi hayo ni ya mdogo huyo. Huu uwanja ni wa babu, yani Yohana, alipewa na Deus Makile ambaye aliukabidhi kwa Gati ili amtunzie mtoto wao, alisema. Yohana alisema wakubwa zake hao walizaliwa wilayani Serengeti na wana baba yao ambaye aliachana na mama yake kabla hajahamia Tarime ambako alikutana na baba yake Yohana, hatimaye na yeye kuzaliwa. Baadaye ndugu zake hao walianza kwenda nyumbani hapo mmoja baada ya mwingine. Aliwataja kuwa ni Kawawa Nsenga, Boke Nsenga, Juma Nsenga na Mkami Nsenga. Hata hivyo, hakuna upande wenye maandiko yanayoweza kuthibitika madai hayo na shauri hilo liliahirishwa na mwenyekiti wa baraza Nyamwita Marwa mpaka Jumanne wiki ijayo.